Yetu na baadhi ya raia kujinyonga kwa baadhi ya askari polisi. Tayari Mheshimiwa Rais alinipa maelekezo na timu iliyoiunda inaendelea na majukumu yake, na itakapokamilisha taarifa ya uchunguzi, hatua stahiki zitachukuliwa dhidi ya wote watakaohusika na matukio hayo kwenye maeneo hayo ninayotamka. Mheshimiwa Spika, naliagiza jeshi la polisi nchini kuongeza nguvu ya kiulinzi hadi kwa wote, wakiwemo waganga wanaopiga ramli chonganishi, ambazo sambamba na kuchukua hatua kali za kinidhamu dhidi ya askari, wakaguzi na maofisa wasio waadilifu, ikiwa ni ilivyofanyika katika tukio la Mtwara. Mheshimiwa Spika, niwaombe viongozi wetu endelee kutusaidia katika swala zima la malezi ya kiroho ili kujenga jamii yenye uchamungu na uadilifu. Jeshi la polisi vile vile lione namna bora kuishirikisha jamii ya wananchi. Mheshimiwa Spika, baada ya kuwa nimetoa taarifa ya ulinzi, sasa nizungumzie swala la kilimo, hasa msimu huu wa 2021/22. Mheshimiwa Spika, nilitoa maelezo ya tahadhari kuhusu msimu wa kilimo wa mwaka 2021/22 na tahadhari hiyo ilizingatia taarifa ya Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania iliyotolewa mwezi Septemba na Oktoba 2021 iliyoonyesha kuwa msimu wa mazao shambani uliofanyika kwenye mikoa yote Tanzania bara umeonyesha kwamba katika kipindi cha kuanzia tarehe 24 Januari 2022 hadi tarehe 10 Februari 2022 umeonyesha unyeshaji wa mvua umekuwa ni wa kuridhisha katika halmashauri zote 184. Hali ya mazao shambani kwenye maeneo mengi imeendelea kuwa mzuri. Wakulima wanaendelea na shughuli mbalimbali kama vile kuondoa magugu au palizi, kuweka mbolea na katika maeneo machache pia kupanda. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia tarehe 10 Februari 2022 hali ya upatikanaji wa chakula nchini imeendelea pia kuwa mzuri. Hali aidha, ifikapo mwezi Mei 2022 serikali itafanya tathmini ya awali ya hali ya uzalishaji wa mazao ya chakula kwa msimu wa mwaka 2021/22 ili kutoa mwelekeo wa upatikanaji wa chakula kwa mwaka 2022/23. Hivyo basi, nitoe wito kwa wakulima na wadau wote wa kilimo nchini kutumia vyema mvua zinazoendelea kunyesha kwa kupanda mazao ya muda mfupi na yanayoweza kustahimili ukame, sambamba na kuzingatia taarifa za maelekezo ya wataalamu wa sekta ya kilimo. TARURA. Mheshimiwa Spika, tarehe 12 Februari 2022 nilifungua uliokutanisha menejimenti ya ofisi ya Rais TAMISEMI, wakala barabara mijini na vijijini TARURA, makandarasi na wadau wengine muhimu wa barabara. Mkutano ule ulilenga kujadili kwa pamoja. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu wa barabara katika kuboresha maisha ya Watanzania vijijini na mijini, kiuchumi na kijamii, pamoja katika usimamizi wa mtandao wa barabara za wilaya, ninapenda kutumia fursa hii kusisitiza tena mambo yafuatayo. Moja, watendaji wa TARURA wasimamie kwa karibu na kwa umakini kufanywa mara kwa mara ili mradi ikamilike katika muda uliopangwa na kwa ubora zaidi. Lakini mbili, TARURA ifanye tathmini ya kina ili kufahamu uwezo wa wakandarasi wanaopewa kazi, hususani uwezo wa kifedha, wataalamu walionao, vitendea kazi na ubora wa kazi walizokwisha kuzifanya kazi hizo, ili ujenzi wa barabara zetu ukamilike kwa viwango na kwa wakati kama ambavyo tumekubaliana kwenye mikataba. Hapa nisisitize wakandarasi wasio na uwezo kutopewa kazi na mikataba. Kwa swala hili lisimamiwe ipasavyo, kwa kuwa baadhi yao watakapojiimarisha. Tatu, wakandarasi wanaofanya kazi vizuri kwa kuzingatia makubaliano ya mikataba walipwe fedha zao mapema kabisa bila urasimu, ili waweze kukamilisha miradi wanayoitekeleza kwa wakati na kwa ubora uliokubalika bila kuzungushwa, ili wasipate hasara na kusababisha wale wanaokopa kuuzwa mali zao, nyumba zao na vitu vingine. Nne, 60% ya kazi za TARURA zitangazwe mapema bila kusubiri mpaka wakati mwaka wa fedha uanze. Mwaka wa fedha unapoanza, iwe ni mkandarasi kuanza kazi badala ya kumtangaza baada ya kuwa kazi imeshapatikana.
Tano, watumishi wa TARURA, jiepusheni na kazi yenye mgongano wa maslahi. Kwa mantiki hiyo, ikiwa unataka kufanya biashara na serikali wakati wewe ni mtumishi wa umma, ni vyema ukaacha kazi kwanza ili ufanye biashara yako kwa ufanisi. Sita, viongozi wa TARURA katika ngazi zote, fanyeni kazi kwa uwazi bila upendeleo. Taarifa za maandalizi ya miradi zishirikishe halmashauri, wilaya, mikoa na ngazi zote zilizo kwenye maeneo hayo, ili pia walio kwenye maeneo hayo wawe na uelewa mpana juu ya kazi zinazotekelezwa na TARURA kwenye ngazi hizo. Saba, ujenzi wa barabara hizi na mikataba yake uende sambamba na uwekaji wa taa kwenye vijiji vikubwa barabarani, ili vijiji hivyo navyo sasa tuanze kuvipa umeme wa barabarani kwa ajili ya usalama kwenye vijiji hivyo. Nane, ambayo ni ya mwisho, mtendaji mkuu wa TARURA ahakikishe fedha zinazostahili kupelekwa mikoani zinatumwa kwenye mikoa husika ndani ya siku 3. Aidha, management uzembea kutekeleza majukumu yao ipasavyo waondolewe katika nafasi zao na utafute mameneja wengine waweze kutekeleza majukumu yao. Mheshimiwa Spika, naomba kuzungumzia swala la ukatili wa kijinsia. Mheshimiwa Spika, tarehe 6 Februari 2022 nchi yetu iliungana mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya kupinga vitendo vya ukatili na unyanyasaji dhidi ya wanawake na watoto. Siku hiyo maalum hutoa fursa kwa wadau wa masuala ya ukeketaji kujitathmini, kubainisha mafanikio pamoja na kubadilishana uzoefu kuhusu namna bora ya kukabiliana na vitendo hivyo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa nchi yetu, vitendo vya ukatili na unyanyasaji dhidi ya wanawake na watoto vinaendelea licha ya uwepo wa afua mbalimbali za kuelimisha wananchi kuhusu madhara sambamba na kuhamasisha kupinga vitendo hivyo vya ukatili. Takwimu za kidemografia za afya zinaonyesha kuwa mikoa inayoongoza kwa vitendo vya ukeketaji na ukatili ni Manyara kwa asilimia 58, Dodoma asilimia 47, Arusha asilimia 41, Mara asilimia 32 na Singida asilimia 31. Mheshimiwa Spika, takwimu hizo zinaonyesha, lakini pia unyanyasaji wa kijinsia ni changamoto kwa nchi yetu. Hivyo jitihada za pamoja zinahitajika ili kutokomeza kabisa vitendo vya ukeketaji, kwani madhara yake ni makubwa. Nitoe wito kwa waheshimiwa wabunge wenzangu, viongozi wa dini wa Tanzania na wadau wote kuunganisha nguvu za pamoja kukemea vitendo hivyo. Aidha, mamlaka husika zihakikishe kwamba wale wote wanaojihusisha na vitendo hivyo wanachukuliwa hatua za kisheria. Lakini vile vile ninaiagiza Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto, wanawake na makundi maalum kusimamia utekelezaji wa mipango na mikakati mahususi iliyopo kwa ajili ya kutokomeza kabisa vitendo hivyo nilivyovitaja hapa. Mheshimiwa Spika, nizungumzie mahusiano ya kimataifa. Uhusiano kati ya Tanzania umechangiwa na ziara za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambazo amekuwa akizifanya katika nchi mbalimbali sambamba na viongozi wakuu wa mashirika ya kimataifa kuzuru kwenye taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Spika, kupitia ziara hizo serikali imepata manufaa makubwa ikiwemo kuingiwa kwa makubaliano ya ushirikiano katika maeneo mbalimbali kama vile miundombinu, nishati, michezo, kilimo, uwekezaji na kukuza Kiswahili. Mheshimiwa Spika, kupitia juhudi hizo Tanzania imefanikiwa kuziwashawishi nchi wanachama wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia elimu, sayansi kutangaza kuwa tarehe 7 Julai ya kila mwaka kuwa ni siku ya Kiswahili duniani. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali kuza na kutangaza utamaduni wetu nje ya nchi. Kiswahili haina budi kuwa cha walimu wa ngazi zote, mauzo ya vitabu, filamu na aina nyingine za sanaa.
Nitoe wito kwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Wizara ya Maendeleo, Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na balozi zetu maalum ya kukiendeleza Kiswahili hususan nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwemo kufungua madarasa ya kufundisha Kiswahili. Imarisheni ushirikiano na wadau binafsi kwa hifadhi ya Ngorongoro ili kuendana na hali halisi iliyo kwenye eneo hili. Ilionyesha umuhimu wa kuchukua hatua stahiki ili kuifanya hifadhi ya Ngorongoro kuwa endelevu na kuzingatia maslahi mapana nchi yetu. Kwa upande mwingine, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kuhusu uhifadhi wa Ngorongoro na alituelekeza sisi wasaidizi wake kupata maoni na kuona namna bora ya kushughulikia swala hili. Mheshimiwa Spika, tarehe 14 mwezi huu wa Februari 2022, nikiambatana na mawaziri wa sekta mtambuka, nilikwenda kwenye mji wa Wasso na kuzungumza na wananchi kuhusu changamoto ya ongezeko la watu na mifugo katika eneo la Loliondo na Ngorongoro. Aidha, jana tarehe 17 Februari 2022 nilikwenda Ngorongoro na wananchi wa maeneo hayo yamekwenda vizuri. Wananchi hao hifadhi na kuahidi kwamba wako tayari kushirikiana na serikali kutafuta suluhu dhidi ya changamoto inayotokana na ongezeko hilo la watu, mifugo na ujenzi wa makazi holela na shughuli nyingine zinazoweza kuathiri uhifadhi. Mheshimiwa Spika, ili kulinda eneo la ushoroba wa wanyama Loliondo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 1500 ambalo kwa sasa halikaliwi na mtu na ni ushoroba wa wanyama ambalo mipaka yake haijafahamika vizuri, sasa eneo hilo ili kuwezesha jamii na wahifadhi wote kwa pamoja kuwa na uelewa wa pamoja ili waweze kulisimamia. Eneo hilo ni muhimu zaidi kwa ajili ya mapito na mazalia ya wanyama. Aidha, kwa eneo litakalobaki la kilomita za mraba 2000, wananchi wanaendelea na shughuli zao ikiwemo makazi, ufugaji na kilimo pale ambako kinafaa. Serikali itaendelea kuboresha malisho na miundombinu hilo. Tayari uchimbaji wa visima 13 unaendelea kwenye maeneo mbalimbali ya kwa ajili ya mifugo na binadamu ili waweze kupata huduma hiyo ya maji. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa Ngorongoro tunatambua kuwa idadi ya watu, ujenzi wa makazi holela na majengo ya kudumu na mifugo imeongezeka sana ndani ya hifadhi hiyo. Na hali hiyo ikiendelea bila suluhisho la kudumu, uhifadhi wa misitu na wanyama utakwisha na hivyo utalii hautakuwepo. Hatua ya awali ya mchango wa mawazo na ushauri wa nini kifanyike tumezungumza pamoja na jamii ya eneo hilo. Hata hivyo, tumekutana na wananchi kutoa elimu na kupata mawazo mengine umefanyika. Tumewafahamisha wananchi kuwa serikali iko tayari litazingatia haki zote za kibinadamu kama ambavyo tumefanya kwenye maeneo mengine. Serikali italipa gharama zote za wale wote walio tayari kuhama kwa hiari yao. Mheshimiwa Spika, niendelee kusisitiza kuwa wananchi wanaotaka kuhama kwa hiari wasizuiwe na watu wengine wenye lengo la kukwamisha jitihada njema zinazochukuliwa na serikali katika kulinda urithi huo wa dunia. Wananchi wa Ngorongoro walio tayari kuhamia maeneo mengine kwa hiari yao wakajiandikishe kwa mkuu wa wilaya ya Ngorongoro, kwa mkuu wa wilaya ya Karatu, kwa mhifadhi mkuu na pia ofisi ya mkuu wa mkoa, na watapata ushirikiano wote unaohitajika. Mheshimiwa Spika, nyote mtakubaliana nami kuwa jukumu la kulinda na kuhifadhi maliasili tulizonazo ambazo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu ni la kila mmoja wetu, ili kuhakikisha kwamba maliasili hizo zinalindwa na kuwa endelevu kwa ajili yetu na vizazi vijavyo. Serikali itaendelea kushirikiana na wananchi na wadau wote katika kuhakikisha kuwa rasilimali zilizopo nchini zina na kuwa endelevu kwa manufaa ya Watanzania na kwa taifa kwa ujumla. Sanaa na michezo. Mheshimiwa Spika, kwa sanaa ya muziki Namshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa miongozo yenye kuwanufaisha wasanii sasa nchini katika kusimamia hati miliki na haki shiriki za wabunifu. Maelekezo yake yameanza kuzaa matunda baada ya hivi karibuni Chama cha Hati Miliki kuratibu ugawaji wa mirahaba kwa wasanii wa fani ya muziki ambao kazi zao zinaendelea kutumika kwenye vituo vya redio na television mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Spika, jumla shilingi zimegawanywa kwa wasanii 1000 zilitumika hapa nchini na nje ya nchi. Huu ni mwanzo tu wa mpango wa kukusanya fedha hizo, mrahaba huo, na kugawa kwa wasanii husika. Serikali inaendelea na kuwahimiza wabunifu wote kusajili kazi zao wetu ili kulinda maslahi yao, kuchochea uzalishaji wa kazi bora, kukuza ushindani wa kibiashara katika fani hizo, kuhamasisha na kuibua vipaji kwa lengo la kukuza ajira kwa vijana walio wengi na hatimaye kukuza vipato binafsi na kwa taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa michezo nitumie fursa hii kuipongeza timu ya mchezo ya Bunge, yaani Bunge Sports Club, kutokana na ushindi mkubwa uliopata bunge letu katika michuano ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki iliyofanyika jijini Arusha kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 14 mwezi Disemba mwaka 2021. Katika michuano hiyo, Bunge Sports lilifanikiwa kubeba vikombe vya nafasi ya kwanza 8 na kuibuka mshindi wa jumla. Pia katika mchezo wa kutembea kwa kasi tulipata nafasi ya pili tukiwa na mshiriki nambari 1 ambaye ni Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Mchezo wa kutembea kwa kasi nao tuliweza kupata nafasi ya pili baada ya mshindi wetu wa Afrika Mashariki Dr. Ackson Tulia aliyetuletea kombe na kikombe hiki tunakipata kwa miaka mitatu mfululizo na mshiriki huyo huyo. Mheshimiwa Spika, wana michezo na wadau mbalimbali wa michezo ambao wanachangia sana maendeleo ya michezo hapa nchini kuendelea kuimarika. Mashirika, vilabu na wadau mbalimbali wameendelea kujitokeza kudhamini na kuifanya michezo ipae kitaifa na kimataifa. Nchi yetu imeendelea kupata heshima kubwa ikiwemo mataifa mengi kufuatia mwenendo wa michezo yetu. Vilabu na timu moja moja vimeendelea kulitangaza taifa letu kwa uwakilishi wao. Naiagiza Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kufuatilia kwa karibu mwenendo mzima wa utamaduni wetu, sanaa zetu na michezo yetu kwa ujumla, ili tuendelee kupata mafanikio makubwa zaidi kuliko ilivyokuwa sasa. Aidha, nitazitakia kila laheri timu zetu ambazo kwa sasa zinatuwakilisha katika mashindano ya kimataifa. Timu ya taifa ya wanawake ya mpira miguu ambayo pia inaendelea kufanya vizuri. Pia timu yetu ya Simba Sports Club. Ninazitakia kila laheri timu zetu ambazo kwa sasa zinatuwakilisha katika mashindano ya kimataifa, timu ya taifa ya wanawake ya mpira wa miguu na timu ya Simba Sports Club, mabingwa ya ligi kuu, kwa kuanza vyema katika mashindano ya CAF Confederation Cup, na tunawatakia kila laheri kwa mchezo wao ujao wa siku ya Jumapili na michezo ijayo kuzidi kulitangaza taifa letu. Mheshimiwa Spika, nikiwa naendelea kazi, serikali imeanza kusimika mfumo wa anwani za makazi na postcode. Mfumo huu utagharimu shilingi bilioni 28 na kukamilika mwezi Mei 2022.
Ni sehemu muhimu katika kufanikisha sensa ya watu na makazi itakapokamilika mwezi Agosti 2022. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii pia kuwasisitiza wakuu wote wa mikoa kusimamia zoezi hili na kuhakikisha linatekelezwa katika mfumo wa operation ili likamilike mwishoni mwa mwezi Mei mwaka 2022 na kuwezesha utekelezaji wa sensa ya watu na makazi mwezi Agosti 2022. Tahadhari juu ya Uviko 19. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Spika kuendelea kusisitiza kupitia waheshimiwa wabunge wenzangu na Watanzania kwa ujumla kuwa licha ya hali ya Uviko 19 kuendelea kuwa shwari, tumudu na tahadhari za ugonjwa huo kwa kufuata maelekezo yanayotolewa na Wizara ya Afya na kuchanja kama tulivyokwisha fahamishwa. Chanjo na vyombo vya ulinzi na usalama kwa huduma nzuri kwa washiriki wa bunge hili. Pia nitakuwa mchoyo wa fadhila iwapo sitawashukuru madereva wetu waliotuhudumia wakati wote tukiwa hapa bungeni, na niendelee kuwatakia kila laheri katika safari ya kurejea tulikotoka. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, ninaomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu liahirishwe hadi tarehe 5 mwezi wa 4 2022 siku ya Jumanne saa 3 kamili asubuhi katika ukumbi huu hapa jijini Dodoma. Mheshimiwa Spika, sasa naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono na wabunge wengi karibia wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana sana sana. Asante sana Waheshimiwa wabunge, kwa utaratibu wetu sasa nitawahoji wanaoafiki hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyoileta hapa kwetu leo waseme ndio.
Ndio.
Wasioafiki waseme sio. Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba yako ambayo inatuhitimishia bunge letu kwa kipindi hiki.
Wimbo wa Taifa na Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Wimbo wa Taifa utafuatiwa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na wenyewe kwa sababu Kulisimamia Bunge. Ninawashukuru sana kwa kazi nzuri, na pia nichukue fursa hii kumshukuru sana Naibu Spika kwa ushirikiano mkubwa aliouonesha, lakini pia kwa utayari wa kusimamia vikao hivi katika kipindi hiki ambacho mambo yalikuwa mengi na yeye alikuwa na majukumu ya kusimamia kamati hapa na pale mpaka tulipofanya uchaguzi. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kazi nzuri. Waheshimiwa wabunge, bila ushirikiano wenu haya yasingewezekana. Mmefanya kazi nzuri kama nilivyoanza nanyi kuwashukuru. Lakini pia nishukuru ofisi ya katibu ikiongozwa na katibu wetu wa Bunge kwa ushirikiano mkubwa waliotuonesha, na pia kwa utaalamu wao na weledi wao unatusaidia sisi wabunge kufanya kazi zetu kwa ufanisi. Kwa hiyo tunawashukuru sana katibu wa Bunge pamoja na timu yako yote, utufikishie salamu, tunawashukuru sana. Lakini pia wasaidizi wetu wote, kwa sababu sisi wote hapa tuna kwenye bunge la budget. Kwa hiyo tunawashukuru pia wananchi wenzetu kwa yote ambayo huwa mnatupa ushirikiano, na hasa kwa zile kamati ambazo zinahitaji wadau mara nyingi, zinahitaji kuwasikiliza wadau na wao huwa wanajitokeza. Tunawashukuru sana sana. Na vivyo hivyo upande wa serikali tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu katika maswali, lakini katika mambo yote ambayo yanaletwa hapa bungeni, na ninyi mmeonyesha ushirikiano mkubwa. Na ninavyosema serikali ni ninyi mlioko bungeni pamoja na wale ambao mnafanya nao kazi kwenye ofisi zenu, kwa maana ya watendaji wakiongozwa na makatibu wakuu na wote ambao mnashirikiana nao. Tunawashukuru kwa sababu wanarahisisha kazi zenu mnazozileta hapa bungeni, na tunawashukuru kwa ushirikiano. Waheshimiwa wabunge, labda niite upotoshaji wa hii hoja sana, ameisisitiza vizuri sana kwenye hotuba yake. Mimi nataka kusisitiza si kwa maana ya kuongeza jambo, lakini kwamba taarifa ama hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu imeonyesha mwelekeo wa serikali kwenye hoja ya maeneo ya Loliondo, lakini pia hoja ya maeneo ya Ngorongoro. Sasa kunakuwa na taarifa za upotoshaji kama vile bunge limeshatunga sheria fanya. Mapendekezo yanapotolewa ni mapendekezo mpaka hatua zitakapochukuliwa na sheria itakapotungwa, watu wote watajua sheria imetungwa, wala hamna kificho kwenye swala hilo. Kwa hiyo tuache huu upotoshaji unaoendelea. Tumeshasikia serikali imesema bungeni kuhusu jambo hili, na sidhani kama tutataka kuendelea kuvuta zaidi ya hapo ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameeleza. Na sisi kama viongozi tuwe sehemu ya kuwaelimisha wananchi, lakini pia kuwaweka wananchi wetu katika mazingira ambayo hakutakuwa na taharuki ambayo haina msingi wowote. Na ninyi mmemwona Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshaenda huko mara mbili, wanatoa mawazo yao, basi tutafika sehemu nzuri, wala tusiwe na wasiwasi wananchi wa Loliondo wala wananchi wa Ngorongoro, na sisi viongozi tuwe sehemu ya utatuzi wa Bunge. Mnatangaziwa kwamba chuo wapo kwenye viwanja vya Bunge leo siku ya tarehe 18 Februari 2022 kutangaza huduma zinazotolewa na chuo hicho. Miongoni mwa kozi wanazotoa ni kozi ya mwaka mmoja kupitia mtandao, yani online course inayoitwa Masters in Business Administration in Leadership. Wengine tunaweza tusipate fursa ya kupewa zile heshima heshima, kwa kama inabidi uvute msuli kidogo. Kwa hiyo hilo na hivyo mnaweza kwenda kutembelea ili mjifunze zaidi katika viwanja hivi vya Bunge. Vivutio vilivyoko nchini, hata vile ambavyo Mheshimiwa Rais hakupata nafasi ya kuvipitia wakati wa Royal Tour. Sasa hapa kuna simu zimewekwa na Labda nizitaje kwa wale ambao watapenda kufanya hivyo. 0766 25 44 33, 0 25 44 33. Simu nyingine ni 0754 74 43 00, 0754 74 43 00 na namba nyingine kama hatalala kabisa, lakini atataka kushiriki kwenye kwenda kutembelea huko Ngorongoro atalipa 120,000. Sasa hii fedha inahusu ama ni pamoja na usafiri, malazi, chakula, fedha ile inayolipwa kama tozo kule kwenye hifadhi, lakini pia kodi ya serikali na yule muongozaji. Sasa hii safari tunavyosema usafiri, sio usafiri wa kutoka kila mtu aliko, ni usafiri ukishafika Arusha pale ulipofika wewe ndio watakufuata hapo, na ndipo safari itakapoanzia. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, nichukue fursa hii kuwatakia kila la heri tunapoelekea sehemu mbalimbali za majukumu ya kibunge, lakini pia sehemu zetu za uwakilishi kwa maana ya majimboni. Nawatakia safari njema, Mwenyezi Mungu awatangulie na inshallah warejeshe salama. Waheshimiwa wabunge, baada ya kusema hayo, naahirisha shughuli za bunge mpaka siku ya tarehe 5 mwezi wa 4 saa 3 kamili asubuhi.
Na mtazamaji wa Bunge TV, taarifa hiyo ya Spika Dr. Tulia Ackson ambayo ilitanguliwa na hotuba ya Waziri Mkuu ndio tunahitimisha rasmi shughuli zote za mkutano huu wa sita zilizodumu kwa muda wa takriban wiki tatu hapa Dodoma. Hakika ulikuwa ni mkutano ambao uligubikwa na homa ya uchaguzi. Mwisho wa siku Dr. Tulia Ackson ndio aliyochaguliwa kuwa spika na Mussa Azzan Zungu kuwa naibu spika wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yako mengi ambayo yamejiri. Shinuna Saidi, bila shaka una ya kuzungumza machache kabla hatujarejesha matangazo haya kuendelea na matangazo mengine.
Asante sana Chunga, kama ulivyozungumza katika mkutano huu wa sita katika bunge hili tumeona pia kama alivyozungumzia hivi punde tu waziri mkuu wakati anahitimisha hotuba yake ameanza kufanyia kazi yale maoni ya kamati ya ardhi na maliasili na utalii kuhusiana na hifadhi ya Ngorongoro ili kupatia ufumbuzi tatizo hilo. Na katika hotuba yake tu kwa uchache, waziri mkuu amegusia kwa kiasi gani fedha zilizopelekwa na kutumika katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya elimu, afya, maji na kadhalika. Pia amegusia ubadhirifu wa fedha za miradi mbalimbali ya serikali na kumtaka waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI kuchukua hatua. Kuongezeka pia kwa matukio ya kihalifu ikiwemo mauaji, kuungua masoko. Pia waziri mkuu amegusia na kuvitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuongeza nguvu ya kulinda raia na mali zake. Na kubwa pia Chunga amesisitiza tunaelekea kwenye sensa ya watu na masisitizo ya kuwa mikoa kusimamia vizuri zoezi hilo na tahadhari ya uviko 19 licha ya kuwa shwari. Vile vile ametaka watu waendelee kuchanja na kufuata maelekezo. Chunga, labda una neno la mwisho la kufunga matangazo haya?
Na asante Shinuna kwa kuwa mengi umeshayazungumza, hasa yale ambayo yaligusiwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika hotuba yake. Kwa muda wa takriban wiki tatu, timu nzima ya Bunge TV ilikuwa kuletea matangazo haya ya moja kwa moja hadi leo hii. Wapiga picha alikuwa ni Adrian Mlau, Oliver Kubaga, Venance Leon. Msanifu wetu alikuwa ni Edwin Kaitaba. Kwa upande wa Tehama ni David Mkenda, Kelvin Chiwangu na Julius Lemwai. Mafundi wetu mitambo alikuwa ni George Mtweve, Karim Chitenda, Ramadhani Mwaihojo na Fanuel Elia. Wakati mhariri wa picha tulikuwa naye Innocent Samki. Watangazaji mwenzangu hapa ni Shinuna Saidi, nazungumza nawe hapa ni Chungarunza, lakini vile kwa upande wa lugha ya alama unayemuona hapo ni Abibu Purute pamoja na Kudra Munisi ambao alikuwa naye awali.
Mwongozaji wa matangazo haya ya Bunge TV alikuwa ni Festus Makerubi, msimamizi wa matangazo ni Ramadhani Mpenda. Kutoka hapa bungeni Dodoma katika kuhitimisha mkutano huu wa sita kwa mwaka huu. Tukutane tena hadi tarehe 5 mwezi wa 4 kama alivyoeleza hapo Spika wa Bunge, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, katika bunge lile tena la bajeti. Asante, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi kwa muda wote huo. Tukutakie tu usiku mwema. Muda mchache ujao tutaendelea na matangazo mengine kutoka hapa bungeni Dodoma.